Historia ya meli ya Titanic, meli maarufu duniani iliyozama zaidi ya miaka 100 iliyopita. Ngoja nikuelezee kuhusiana na historia hii. Msomaji wako ni yule yule KEAH, Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix. RMS Titanic ilikuwa ni meli kubwa ya abiria ya Uingereza ambayo ilizama katika kina kirefu cha bahari cha kaskazini mwa bahari ya Atlantic mwaka 1912. Ilizama baada ya kugonga mwamba wa bahari, ikisafirisha abiria kutoka eneo la Southampton nchini Uingereza ikielekea Marekani katika jiji la New York. Ilizama ikiwa na abiria 1502 waliopoteza maisha katika ajali iliyorekodiwa katika vitabu vya historia vya Uingereza kuwa ajali mbaya kuwahi kutokea baharini katika wakati wa amani. Meli hiyo ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya White Star Line. Wakati ikizama, meli ya Titanic ilikuwa imebeba abiria jumla 2224 pamoja na wafanyakazi wa meli. Kwa mujibu wa historia ya meli hiyo, wakati ikizama ilikuwa imebeba baadhi ya matajiri wakubwa wa dunia wa wakati huo na watu wengine wa kawaida kama vile wahamiaji kutoka Uingereza, yaani Great Britain, Ireland na Scandinavia kwenda Amerika ya Kusini kutafuta maisha. Meli hiyo iliundwa kama meli kubwa ya starehe ambayo ndani yake kulikuwa kuna mabwawa ya kuogelea yanayofahamika kama swimming pool kwa lugha ya Kiingereza, maktaba, hoteli za hadhi ya juu na kibini za gharama kwa ajili ya abiria wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Wakati meli hiyo inazama, ilikuwa na meli ndogondogo chache ambazo ziliweza kusaidia maisha ya watu 1178 tu mara baada ya kuondoka Southampton mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1912. Titanic ilitia nanga huko nchini Ufaransa na Queenstown huko Ireland kabla ya kuendelea na safari. Ajali yenyewe ilitokea mnamo tarehe 14 Aprili mwaka 1912 kiasi cha maili 375 sawasawa na kilomita 600 mara baada ya meli hiyo kugonga mwamba muda wa saa 5 na dakika 40 usiku. Moja kati ya ubavu wa meli hiyo ulitoboka na kuruhusu maji kuingia ndani. Katika ajali hiyo, watu wengi walipoteza mali zao kama vile fedha, dhahabu na kadhalika. Abiria walionusurika wengi wao walisaidiwa na mashirika ya misaada na michango iliyotolewa na serikali. Hivyo masalia ya meli ya Titanic hadi hivi leo bado yapo ndani ya bahari. Na hiyo ndio historia ya meli ya Titanic. Itabaki kuwa ni meli kubwa duniani iliyokuwa haijawahi kutokea. Ulikuwa na mimi KEAH, Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.